Kaondoka hapa nyumbani, hata sijajua kaelekea wapi.
Hebu niletee jembe langu niende shambani.
Sawa kaka.
Maana mdogo wangu naenda kuna kasema hapo kambaki naenda kumalizia.
Sawa kaka, ila kuwa makini.
Sawa.
Tungi!
Niambie mkuu.
Kijana wangu nataka nikupatie kazi.
Kazi gani hiyo mkuu?
Wewe ukamtesi yule kijana.
Haina shida mkuu.
Tumeelewana Tungi?
Ndio mkuu. Mkuu, yule kijana ni mchumba tu, hajaweza kuniona.
Kazi nzuri. Ndio maana nakukubali kijana wangu. Tuondoke.
Yakobo kaenda wapi?
Yakobo kaenda shambani kwake kupalilia.
Haya, sana na mishe zangu.
Sawa babu.
Hadi saa hizi mke wangu hajafika nyumbani, atakuwa wapi?
Babu, mimi ndio shambani karibu kukomaa.
Kama ya karibu kukomaa ni jambo jema.
Babu, Fatuma kaelekea wapi?
Fatuma katoka hapa, kaniaga amesema ameenda kuseni.
Sawa babu, mimi niko ndani.
Haya.
Wewe mwanamke, ulikuwa umeenda wapi? Sasa hivi ndo narudi nyumbani muda wote. Ulikuwa umeenda wapi? Naomba uniambie.
Hapana mume wangu, nilikuwa nimeenda kumsalimia rafiki yangu. Naomba unisamehe kama nimekukosea.
Kama unanidanganya nitajua, kwa maana hapa duniani hakuna siri ya watu wawili. Mpuzi, toka hapa.
Wakurugwa. Wakurugwa. Joli. Joli. Tungi!
Niambie mkuu.
Tungi!
Niambie mkuu.
Kuna kazi nataka nikupatie.
Sema mkuu.
Kazi yenyewe ni kwenda kummaliza yule kijana.
Aya. Aya. Asante.
Sawa mkuu, sawa.
Sawa mkuu. Nimepokea maagizo.
Sawa, nakukubali kijana wangu Tungi.
Ndio mkuu.
Kula nyama.
Nyama.
Kula nyama. Kula nyama. Tungi. Pata. Kijana. Nakutuma katika mlima Kiajali. Ukaniletea kile kitutu, sawa? Kula nyama. Nyama, nyama. Kula nyama, nyama.
Toka mara moja. Kuna kitu nataka nikupe.
Kitu gani hicho babu?
Kwa hii dawa.
Mwenze.
Mtu yote akikwambia ufungue hiyo ilizi, usikubali, unasikia?
Sawa babu.
Eh, natoka mara moja.